Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi chako murua cha Upeo wa Asubuhi, ukiwa nami Haifa Muhammad katika kitengo cha Bustani la Ndoa, na kama kawaida yetu ni faraja haswa tena siku kama hii kuiona na kuwa na mgeni wetu si mwingine ila ni Intifadha Bashir, na bila kupoteza wakati tutaelekea kwake kujua lipi ameweza kutuandalia siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu tena katika studio zetu za Mahdi TV.
Asante sana kwa kunialika tena.
Tutazidi kukusumbua kwa sababu tumeona bana uko mchangamfu katika masuala ya ndoa na unaweza kujibu masuala mengi kuhusiana na ndoa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na leo tulikuwa tunaendelea na mada yetu, na kipindi kilichopita ulituelezea kuhusiana na nini haswa maana ya ndoa na umuhimu wake.
Alhamdulillah.
Na leo mada ya leo inahusiana na ni vitu gani ambavyo watu huwa hawaambiwi kuhusiana na swala la ndoa. Ila kabla hatujaingia katika swala hilo, kuna katika tukirudi huku nyuma, kabla ya kuingia ndoa, utuelezee kabla ya mtu kuingia ndoa kuhusiana na yale mambo labda wazungu wanakuambia dating, masala ya courtship inafaa kuwa katika muda gani? Na pia swala lingine ni kuhusiana na labda, je, miaka inaweza kuwa ni kitu ambacho kukufanya wewe uingie katika ndoa ama la?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza nashukuru tena kuwa part of this.
Karibu tena. Naam.
Na inshallah lengo letu kuu ni kuwa tutaweza kuwasaidia wale ambao labda wanahisi wamekwama, hawajui what to do to make their marriages work, na wale pia wanaotamani kuingia katika hiyo ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi jinsi ya kunavigate hivyo.
Naam. Naam. Amin. Amin.
Maybe nikirudi kwenye swali lako la kabla ya kuoa, maybe mambo gani kuconsider?
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Is dating okay? For how long? Should age yako be one of the reasons why ukimbilie kwa sababu unaona labda unazeeka au nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Tena naomba tena ku make a disclaimer.
Ndiyo.
I think it's very necessary kwa sababu kama unajua watu wa jamii yetu tunajuana.
Naam. Ndiyo.
Mtu asije akasema Inti alikuwa lini marriage expert. Just a disclaimer that I'm not an expert in marriage matters, but whatever I'm saying is out of experience personally na pia from the social surrounding.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
So kwangu mimi naweza kusema dating is important honestly because although other people wanasema get married once you get the right person.
Naam.
But how are you going to know somebody is the right person? Okay. Maybe nirudi nyuma tu niseme having a checklist is something very, very important.
Naam.
Just like vile tunaenda mbio kuchagua shule ambazo tunataka kwenda, unaangalia hii shule ina characteristics gani, fees zao ni gani, ni nini.
Ndiyo. Ndiyo.
Imagine unatafuta mtu ambaye you're going to spend the rest of your life with and you do not have a checklist.
Naam.
Unasema kiende kiende, tutajua huko huko.
Twende nalo.
I think dating is important because first kuna zile vitu ambazo wewe unaangalia.
Naam.
Tuseme kwa mfano hai. Katika checklist yangu kitu cha kwanza ambacho kilikuwa top huko juu kabisa is that mwenza wangu ilikuwa ni lazima tuwe tunaongea lugha moja when it comes to religion.
Ndiyo. Naam.
Kwangu mimi ilikuwa dini lazima awe ni Muislamu kama mimi na awe Mshia kama mimi.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyo ni mimi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sisemi ati wale ambao wasokuwa Washia ama wasokuwa, no, that's something else, but I'm talking from myself.
Ndiyo. Naam.
Kwa hiyo ilikuwa mtu yoyote ambaye anakuja labda kutaka kunioa ama anaanza kuingia kwenye rada zangu, kitu cha kwanza nilikuwa na he's not a Muslim,
Hatuenda.
kuna I won't stress that. So checklist kama hiyo, yes. Alafu labda unaangalia unataka mtu ambaye somebody who looks responsible, mtu labda ana kazi tayari, kwa sababu kumbuka kama tulivyoongea nyuma kule, kwa responsibility ya mwanaume ni kukuangalia wewe na kuangalia watoto wako.
Ndiyo.
Kwa hiyo awe na a source of income. Sisemi he has to be wealthy, but he has to have a source of income.
Ndiyo.
Kumbuka tunaambiwa katika qualities za mwanamke mke mzuri ni kuwa anaishi kulingana na financial ground ya mume wake.
Naam.
In that ukimkuta mume wako this is what he can afford. Wewe kama mke it's either you make it better ama you live according to his standards ili sababu usimpressure mtoto wa watu. Kwa hiyo kuwa na mwanamume ambaye ana kazi tayari, it's a plus point for me. Kama hana, atafute, because marriage is work. We need money, honestly. Hatutakula mapenzi kama watu wanavyosema huku kwenye streets, sio? Eh? Kwa hiyo katika dating haya mambo uta consider. Angine pia ni akhlaq. Although katika dating you don't get to know somebody 100%, lakini kuna yale mambo ambayo utaya notice kama huyu anger issues zake zikoje, labda akikasirika anakuwaje. Unaona, ai, no, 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 no. Mimi ni deal na hii for the rest of my life.
Siwezani.
Unaangalia relationship yake katika jamii ikoje. You know, it's good to ask, umetoka wapi? Unampigia shehe fulani, kuna kijana fulani. Especially hii ni kitu ambayo wazazi huwa wanafanya. Unaenda unamwambia mama, mimi nataka kuolewa na mtu fulani. Mama anasema ngoja tufanye uchunguzi wetu. Unampigia mtu fulani, shehe fulani, huyu unamjua, tabia yake ikoje, nini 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 nini. Hiyo bado iko katika dating, ndio unajua okay, yes, katika dating, huyu nimenotice he has anger issues, si mtu wa kujituma, dini yangu na yake ai itatuletea matatizo. Kwa hiyo katika courting pale it is just prior test kuona kama huyu mtu naweza nikaishi naye or not. Although during dating unakuta people, they find out things about their potential spouse, but because we are in love we ignore the red flags. Unfortunately, and I need to stress this more, whatever red flags you're seeing before marriage, sweetheart, during marriage zinakuwa doubled. If you notice that mtu wako akona anger issues, trust me, once you get into marriage zitakuwa double. Why? Unaambia marriage is that one institution that will make you see who you are. Haifati you don't know yourself. You don't, yes, you know yourself, but marriage will test you to the latter. Mtu unakaa hivi unajiuliza, sikuwahi jua naweza kufanya hii. But because hasira zako, unaishi na huyu mtu amekutrigger hasira, unajikuta you blown up. Hujawahi shout maisha yako yote, but unajikuta because of some reason I'm shouting. Na haya mambo tuliyaona kabla hatujaoa, but for some reason tunajiambiaga, oh, they will change. People do change. I'm not taking that credit from anyone.
No.
With proper guidance, kwa sababu tukishaoa, both of us are new to this marriage. Honestly, I don't expect you to change 100%. We've never been married before, or even if you are married before, this particular marriage is new to you.
Ndio.
It's not the same. Kwa hiyo unajikuta you have to learn, but mambo mengi ambayo umeyaona kabla, I'm telling you, especially the negatives. Na hapa ndio premarital counseling comes in. You know, premarital counseling ni tofauti na kwenda kufundwa, kwenda kumuona somo.
Kungwi.
Kungwi.
Naam.
Kungwi sio premarital counseling.
Naam.
Huyu ni tayari tushaleta posa, tumeshaeka tarehe ya ndoa. Kwa hiyo msichana wetu au kijana wetu anakalishwa na kungwi kuelezwa mambo ya ndani ya ndoa. Tayari, yani you're already going into that institution.
Ndiyo.
But what premarital counseling does, and you don't have to have had a fiance kwa wewe uenda kufanya premarital counseling. Right now, even kabla haujafikiria hata kuoa, nenda ukafanya premarital counseling. Kwa sababu with premarital counseling itakuonyesha kwanza who you are, you get to identify yourself. You get to know traumas zako ni zipi, kwa sababu pia tulikolelewa kuna mambo ambayo tumeyabeba, kuna chuki ambazo tumezibeba za familia, kuna tabia tumezibeba za familia, na haya yote yatakuja kudhihirika katika marriage. Kwa hiyo unajikuta with premarital counseling inakuonyesha ni wewe ni nani na who is an ideal husband. Kwa hiyo premarital counseling pia inakusaidia kutengeneza ile checklist yako kabla hata hujaanza kudate mtu. But unakuta most of us, we go for premarital counseling after we already have someone. Ni kama hivi umeshapata mtu wa kukuoa, then tunaamua tuende premarital counseling. Mefika premarital counseling, mnakuta hamuelewani katika mambo ya pesa, hamuelewani katika mambo ya dini, hamuelewani katika lifestyle, but we are already in love. Mtu anasema, "But I already love him, what do I do?" Ushaonyeshwa that this person does not suit you. Lakini because you have already invested your heart into this person, so it becomes very difficult for you to detach. Go for premarital counseling way, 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 way before. I had a friend of mine, alipata mtu.
They got engaged and then because they are Christians in the community, premarital counseling ni lazima, like 6 months before marriage. Lazima both of you go for counseling. So during that time ya counseling, they broke up. They could not agree na mambo ya finances. Imagine that quality moja tu. My friend was like, "Hey, ah, I'm not moving past this." You see? But unfortunately, yes, unakuta ndio waliachana, but unaona investment ya moyo tayari ilikuwa. Kwa hiyo you need to prep yourself way, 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 way before you even get that potential person. Kwa dating is good. Na maybe ukiniuliza for how long should people take for dating? I think that is very personal, inategemea na mtu. Na pia jiulize, I'm dating for what? Kwa sababu ukijiambia mimi I am dating for marriage, then it becomes easier because I don't expect kama nina mpango wa kukuoa that tutakaa hatujaoana for 5, 6 years. What are we doing? Honestly. If lengo letu ni kuoana, then tutatengeza mazingira ambayo yana lead kwa hiyo ndoa na tuoane faster faster. Kwa sababu unakuta unfortunately watu ambao wana prolong marriage wako katika ile dating period, unakuta mambo mengi ambayo yanafaa kufanyika ndani ya ndoa yanafanyika during courtship. Hata mtu anasema, "I don't see any reason why I should get married to you." Ama mwingine anasema, "Tumeshakaa miaka 5 na tuko na watoto na tunaishi, tunaoa kwa nini? Si we are already married by default." But no. So kuwa na sababu ya kwa nini una date na jiwekee time frame, because this is your life. If you're feeling that this guy is taking too long to make a decision why he should marry me, nitakupatia mfano hai. Umekaa na mtu miaka 5, umekuwa katika nyumbani, mnajulikana, kwa hiyo kilichobaki pale tu ni kusema ile kabiltu. But somebody is bado anakwambia, "I still need time." Time for what? I've been with you for 5 years. Ni nini mimi kunihusu mimi yenye haujui?
Naam.
You see? So it's either this person is ako na other thoughts ama hana malengo na wewe.
ama hana malengo na
Kwa hiyo it's important for you to actually know what you want first. Kwa hiyo whatever is being brought, unajiambia, "Ah, this is where I draw my line. If within a year I have not been able to know you, I'm not going another year because we are wasting each other's time."
Kweli.
All right? Okay, age. Should age be a factor of whether I should get married or not?
Naam.
Again, I'd say this, it's very personal. Kumbuka tuliporudi nyuma tukasema tunaingia katika ndoa kwa malengo tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo maybe mimi I am very comfortable where I am being single right now at 30 and bado sijaona sababu ya kuoa ama kuolewa. Na maybe nikishafika miaka 35 labda nitaanza kuhisi we labda nahitaji mtoto at age 35. Mwingine anajihisi amesha accomplish everything at age of 25 and she feels she's ready to get married. Okay? So mambo ya age is different. Tunaona watu wanaolewa hata at the age of 50. So I don't, for me personally, for me, naweza sema it's very personal and it shouldn't be a reason for you to, no, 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 let me retract. It is okay for it to be a reason for you to get married haraka or it is okay for you to get married later.
No.
Whatever works for you. The society should not dictate for you, although it is good to look at the advantages and disadvantages. But unaangalia disadvantages kwako wewe, sio kwa jamii. Mwingine atakwambia, "Oh, umefika miaka 30, labda utaingia menopause mapema." Currently in our generation right now, watu wanaingia menopause as early as 30. I have seen a girl, she's 26 na ashaingia menopause. So you see, it's very personal. Ukifika umefika miaka 24, unaona that I feel ready to actually get a husband or a wife, go for it. If you are at 40 and that's where you feel comfortable, ahlan wa sahlan. But angalia zile advantages za kuolewa labda mapema, kwa sababu nikupatie mfano mwingine.
No.
Ikiwa in your current life, let's say unazini sana, okay?
Ndio.
Na labda dawa yake ni kumpata mwenza. Siwezi kusema wacha nikae miaka ingine moja, mbili, tatu, nne nikizinizini mpaka nimpate mwenza. Get that spouse. It is a reason. Kumbuka sababu zetu zinatofautiana.
Ndio.
There's no right reason and there's no wrong reason. It's very personal. So yeah.
Hakika hayo ni maelezo mazuri kuhusiana na swala hilo, maana najua wengi Tatizika kwa sababu wengi utasikia, "Mimi naolewa sababu rafiki yangu ameolewa, mimi naolewa sababu miaka yangu imeenda." Kwa hivyo tukiangalia yote tisa ni kwamba maamuzi ni yako wewe mtu binafsi. Tukielekea kwa swala letu la leo, kunradhi, nilikuwa nimesema acha nikurudishe nyuma kidogo ili tuangazie. Kuna wengine najua wanatatizika masuala na kuhusiana masuala na dating, kumjua mtu, na ni vizuri pia umeweza kuelezea inafaa iwe na mipaka yake, ndio ujue ni lengo lipi unafanya kwa sababu gani. Tukiendelea na swala letu la kwamba ni vitu ambavyo watu huwa hawaambiwi katika ndoa, ni vitu gani hivyo?
I think hii topic ni nzito and it's, hey, I remember kabla sijaanza nilikuwa namwambia mamangu, kwa sababu mamangu pia ni anapenda sana kuongelea masala ya ndoa.
Mashallah.
Na yeye ni kungwi. Okay, ni kungwi, alhamdulillah, anafanya hiyo kazi sana. Kuna siku nilikuwa namwambia, yani ma, nyinyi kwa yote mnayosema, amna mtu alikuwa anatuambia marriage ni ngumu. Tunaambiwa subiri, subiri, na subiri nini? Hamniambii cho ambacho nafaa kuwa na subra kwayo. You see? Na pia nikamwambia that after mtu ashaolewa, mnafaa mtengeze sessions za kumotivate mtu. Like kama vile kungwi atakuwa na mimi siku 7 kabla sijaolewa. Baada ya kuolewa niitwe basi na kungwi pia nikalishwe tena siku 7. Nipatiwe motisha kwa sababu ndoa si rahisi. Na pia si ngumu. It's worth it all the same, okay? So maybe tukiangalia masala ambayo ya mambo gani mtu haambiwi. Yani I wish we knew before getting into marriage. Although kwa sababu ya utandawazi sasa hivi social media imefanya information ikawa readily available. Sasa hivi unakuta kuna makungwi wako kwenye social media wanakufundisha, watu ambao wako ndani ya marriage tayari wanaelezea wenzao. Kwa hiyo this information ipo kila mahali. But maybe these are just some of the things that I wish I knew kabla sijaolewa. Kitu cha kwanza ni honeymoon phase huisha. Unaona ile excitement ambayo uko nayo time ya kuolewa, ni raha, starehe. Hiyo huisha, mtu wangu. It's true. Honeymoon phase inaishaga. Na it's supposed to end. Because tunapoingia katika ndoa, kwanza both of us hatujuani. Hata kama tulidate, hatujuani. Kwa hiyo we are all walking on eggshells, you know? Eggshells. Bado labda sijarudi kazini, kwa hiyo I'm always with you. Siku ile nitaanza kwenda kazini, kuna mambo ambayo yataanza kubadilika. Kwa hiyo utaratibu, ile calmness inaanza kupungua, unaanza kuona hasira zangu, unaanza kuona furaha zangu, unaanza kuona yale mambo yananikera. Kwa hiyo kidogo kidogo ile, yani haitakuwa raha kila siku Na sisi ni wanadamu pia.
kama mwanzo.
Graph yetu iko hivi. Leo I'm very happy, tomorrow I'm very sad, yeah, you know. But when we were dating, hata kama ningekuwa na stress zangu, haifati. Tutaongea hata kama ni masaa 20.
No.
Yeah? I will always nitajiambia, hairati tutakuwa tunaongea kila siku saa 2. Kwa hiyo hata if I had a stressful day, nitakuwa nahakikisha by saa 2 I am so happy because I'm going to speak to my fiance. But in marriage you get to see me when I am stressed, when I am happy. Temperaments zangu zote Mambo mengi.
Mambo mengi.
Okay? So your honeymoon phase huisha. Although good news ni the honeymoon phase ni wewe utadetermine kama itaendelea au itakufa kabisa. Kwa sababu nimewaambia ni graph. Kwa hiyo kuna siku ambazo mtakuwa na raha, kuna siku mtakuwa na huzuni, but make sure that siku za huzuni si nyingi kuliko siku za furaha.
mtakuwa na
Okay? Nyingine ni kutakuwa na tough adjustments, especially kwa mambo ya hela. Okay? Tough talks. Kwa sababu kumbuka wewe umekuja, experience yako na pesa kabla haujaoa ni tofauti na baada. Especially to our men. Yeye alikuwa pesa zake kuna vile amezipangia kabla wewe kama mke haujakuja katika nyumba yake. Baada ya kuoa, yeye kama yeye kwanza inabidi ajipange. That I make sure that kuna hela ya kutosha ndani ya nyumba, au nyinyi muelewane kuwa mimi nitaleta asilimia fulani na wewe mke wangu utaleta asilimia fulani ili mambo yaende. Lakini unakuta most of the time labda kwa kutokujua au mwingine labda kwa kujua, unakuta we are not considerate of our spouses. Either ananiachia hela naitumia yote vibaya, unaifuga, sijajua kubudget.
Unaifuja. Yani mtu anakuwa selfish.
Exactly. Na maybe naweza sema kwa mimi personally, mambo ambayo nilipata shida nayo sana ni budgeting.
No.
I won't lie, budgeting.
Yani nimeachiwa hela, I need to make sure that hii pesa naifanyia shopping ya kutu last the whole month. Unakuta huku mwanzoni unanunua, labda unajiambia, kilo 6 itatutosha ya mchele, itatutosha. Kwa hiyo unajua hapa nimesave. In the middle of the month mchele ushaisha. Ama labda ulikuwa unafaa kupika kilo 1 labda au nusu kilo ya wewe na mume wako, lakini unajikuta unapika kilo 1. Kwa hiyo mchele badala utuende siku 4 unaenda siku 2.
Ama inafikia wakati labda mmeweza kupata mgeni katika nyumba.
Ndio, Katikati hapa
Inabidi sasa ratio imeongezeka.
Exactly. Sasa unajifunza taratibu, nafaa nikienda sokoni badala ya kununua labda nyanya moja shilingi 20 naweza nikapata tatu.
Naam.
Kwa hiyo nikinunua nyanya tatu inamaanisha hizo ni nyanya za siku 3. Kuna vile tu you get to learn jinsi ya kutumia pesa. Mwanamume pia anaanza kujua haya, kumbe nikimwachia shilingi 3,000 haitoshi.
Ndio.
Lakini kuna kitu I learned in therapy. My therapist told me that because I think one of the challenges nimekwambia nilikuwa nazo ni budgeting.
Ndiyo.
So nilikuwa nahisi labda mume wangu hanielewi nikimwambia sina pesa, na yeye ananiambia, "Ah, usinitishe pesa katikati ya mwezi kwa sababu nakuwa sina." Au labda pia timing yangu ilikuwa wrong. Saa zile anajiandaa kwenda kazini, sasa hiyo namwambia mume wangu sina pesa. So niachie pesa, and maybe he does not have.
Ndiyo.
So he tells me, "I do not like when you ask me for money in the morning because kama sina it's going to stress me.
Ndiyo.
Tell me the night before so that nijue vile nitajipanga, either kesho nitaenda kutafuta the extra one ama nitakuachia or something."
No.
You know? So in therapy pia when you seek therapy unafundishwa jinsi ya kuwa emotionally smart so that ujue hizi pesa ndio nazitaka lakini nazi vipi? Okay?
Nazitisha muda gani?
Na sisi kwa mfano nitakupatia mfano kichekesho tu fulani, watu wanasema, siku hiyo ukifika nyumbani unakuta kumewekwa udi kama ilikuwa kawaida. Leo kumepikwa biriani, mwanaume anauliza, haifati, unataka nini? You know?
Hapa najua pana kitu hapa.
But it's good because nimeandaa mazingira ya kuitisha hela ile na najua itatoka, but we need to have hizi conversations, ni zitakuja baadaye na mnaweza musikizane au msisikizane.
No.
Okay? Another thing ni teamwork.
Ndio.
Once you're married, you are no longer alone. Every decision you make inamu affect spouse wako. So you need to be very smart to make sure that you communicate with your spouse. For example, kama leo kuja hapa, I needed to tell him that kesho sitakuwepo, naenda Mahditv for a shoot.
No. Ndiyo. Ndiyo.
That is important ili akifika nyumbani asiponikosa asianze kuuliza huyu msichana ameenda wapi.
Ndio.
Okay, na pia isiwe pia mi na feel that you don't have to, I don't need to tell you. I need to tell you. We are living together. It's only hata wanaume pia mtu anakuta kwa nini unashinda ukiniuliza niko wapi sijui nini. Mfano hai tu. Mume wako leo unajua kuanzia saa 1 na kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11 jioni yupo kazini.
Ndio.
Kawaida yake. Hiyo siku amepitiliza. Ai, huyu mtu siku zote anakuja saa 11. Leo mbona imefika saa 2, saa 3 hayupo? Ukimpigia baba mtu hata kushika simu.
Ndio.
Akifika anafoka.
Ndiyo.
Ah, mimi mwanamume bana. Unaniuliza nimetoka wapi kwa nini? My dear, anything could have happened. What if ulipata accident? Mtu wa kwanza atakayeulizwa ni watu wako akipiga Intifadha, kijana wetu yuko wapi?
Kabisa. Naam. Naam.
Na mimi mama, mimi nilijua yupo kazini, kumbe wewe uko Naivasha. Sometimes for your own good pia, check in with your wife.
Ndo nadhani hapa linakuja lile swala la kwamba dini inapokuambia muombe ruhusa mumeo kabla ya kuenda popote, ilikuwa na maana yake. Nadhani inaingiliana na hii pointi yako ya kwamba kuna teamwork lazima inafaa ifanyike.
Yeah, teamwork especially na hata hapo kwa ruhusa ni kwa sababu kwanza kumbuke tunapoambiwa arrijal kawamuna ala nisa, that sisi tupo chini ya wanaume in that they are our protectors.
Ala nisa. Ndiyo.
They are protected. Kama vile tu mtoto yupo chini yako, he needs to know where you are. He needs to take care of you.
Ndiyo.
Your husband is responsible for you. So he needs to know where you are for your own safety. For example, umechelewa hiyo siku. There was a day kulikuwa na shida ya matatu. Nimechelewa by saa 1 sipo nyumbani. Napigiwa simu, Intifadha uko wapi? Naambia I don't have transport. Ana organize either you'll come with an Uber ama he comes to pick you. Isn't that a good thing?
Kitu kizuri hicho.
Kitu kizuri, sio? So ile teamwork is very very important.
Naam, kwanza tukwamie hapo kwa sababu hili swala naona linaendelea mahali pazuri na sipendi tumalize ladha katika awamu ya kwanza, acha tuende tuimalizie katika awamu ya pili.
Okay, inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupata mawili matatu katika awamu ya kwanza, na nadhani mada hii inazidi kuwa na utamu wake. Tuzidi kutegea Na acha tuchukue mapumziko kidogo, alafu tutarudi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kitengo cha Bustani la Ndoa ndani ya kipindi ukipendacho Upeo wa Asubuhi. Na kama tulivyokuwa tunaendelea, dada yetu Intifadha Bashir alikuwa anaendelea kutuelezea kuhusiana na vitu ambavyo hatuambiwi tunapotaka kuingia ndani ya ndoa, na bila kupoteza wakati, acha tuelekee kwake. Naam, karibu tena sana dada Intifadha.
Asante,
Na kama tulivyokuwa tunaendelea na mada yetu kuhusiana na vitu ambavyo watu hawaambiwi kuhusiana na suala la ndoa.
Ndio.
Naam.
Maybe katika kuendelea tu niseme marriage is not 50-50.
Naam.
Ati kusema ati mi nitatoa 50 na wewe utoe 50 ili ndoa iwe 100. Kuna siku mume wako au mke wako atakuwa zero na wewe utakuwa at 100%. There are days where wewe uko 70%, yeye yuko 30%.
Naam.
So katika marriage there's a lot of compromise that has to. So zile mume wako yuko huku juu, inabidi wewe unampoza. You can't all be on the same. Sababu sometimes unakuta mimi nafoka na yeye anafoka, hakuna resolution itapatikana hapo.
Naam.
Kwa hiyo there are days where I'm going to be a perfect me and there are days I'm going to be, utajianza kujiuliza sasa huyu nilimuolea nini? What did I see in her?
Ndiyo.
But that's how marriage is. Kwa hiyo 50-50, no. It's just bring your best when I am feeling my worst. Or let me bring my best and you bring your best. Our best can be leo ni 30-30. Kwa hiyo we are at 60 leo katika hii nyumba. Hey, leo hii nyumba tuko zero sote. It's fine. It's fine, okay? So this nini ya kusema mimi lazima nilete 50% na wewe ulete 50% na haya mambo yawe, hapana. We are there together. Kumbuka ukishaolewa mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ni mimi kumsupport huyu na yeye anisupport. And it is very okay to also sometimes to be always at giving your 70 hata kama mtu wako anapeana 30 peke yake. Kuna time utajikuta kuna qualities ambazo wewe unazo ambazo ni stronger than your spouse. Unaweza kujiambia, mbona mimi kila siku ndo mwenye kujitolelea?
Naam.
Okay. It is okay for your spouse to also aone that, oh, by the way, huyu mtu anajituma sana, wacha na mimi pia niweze kuimprove.
Ndio.
Okay? But pia ni sawa tu kuwa unajiambia ikiwa mimi kushikilia hii kamba na kuukata mkono wangu ndio itakuwa nusra ya mume wangu asiteleze, then shikilia hiyo kamba.
Ndio.
Endelea kuishikilia. Nilipoenda therapy nilipewa example nzuri tu. Kaambia kwa mfano mnapanda Mount Everest pamoja, wewe na mume wako. Wewe because you are athletic kuko juu. Sasa inabidi kuna kamba ile ya kumvuta. Umemvuta, umemvuta, but unajua nikimwachilia tunarudi square one.
Ndio.
Utafanya nini?
Utaendelea kuvuta, ndio msirudi.
Utaendelea kuvuta. Exactly. Katika marriage the same. Kuna time utakutana na tabia fulani na unajua kabisa huyu mtu ameiacha hii tabia kwa sababu ya labda maongezi yangu. Kwa hiyo siku ambayo unashindwa kumkumbusha ama unasahau kumkumbusha, anarudi square zero.
No.
Utatia bidii kuwa kila siku, hata utaweka reminder. Utaweka reminder that hey, leo inabidi nimkumbushe mtu fulani asifanye kitu fulani. It is okay. Although wewe ambaye unaye ambaye mtu ambaye anapatiana 70 na wewe uko katika 30, inabidi ujitahidi uongeze ili huyu apate motisha ya kushikilia.
No. No.
Sio yeye anavuta kamba hii kwa nguvu zote, she's always or he's always at 70 na wewe uko tu hapo relaxed.
Na wewe
Mambo hayasongi bana.
Kweli.
Sisi ni binadamu.
Ndio.
Kuna siku nitafika nitachoka.
Ndio.
Kwa hiyo wewe pia ujiongeze, lakini tujue 50-50 hamna.
Ne.
Okay? Okay. Another thing ni arguments and fights do not mean hakuna mapenzi. The presence of fights does not mean absence of love. Sometimes wewe na mtu wako hamuonani eye to eye na unahisi I am going, hatujaongea ndani ya hii nyumba, kila siku tunavurugana, this marriage is not working. No, arguments are there. Just like wewe unakosana na bosi wako ama colleague wako kazini, nyumbani pia the same. There are times you and your wife are not going to see eye to eye, lakini you should reach a consensus that okay, sawa, tukubaliane tumekasirika, lakini hii mkasiriko wetu bana haitaenda beyond one week.
Haitaenda, Naam.
Even if your spouse is not willing to speak, Wewe unafaa uwe, one of you has to be emotionally intelligent. Ujiambie, "Okay, sawa, sote tumekasirika, but let me initiate the talk." Mwingine anasema, "Ah, mbona yeye aongee? Kaa yeye aongee, mimi siongei." We are not solving this.
Inakuwa kama mashindano.
Exactly. One of you has to be ashuke chini, and it's okay if it's always you. Although tena narudia pale pale, huyo ambaye siku zote yeye ndio wa kuinitiate talks, yeye ndio wa kuleta usalama, kuna siku itafika Atachoka.
Atachoka.
Kwa hiyo wewe pia unafaa ujiongeze, because katika marriage we are not perfect. We have to compromise. We have to adjust so that tuishi kwa amani.
Naam.
Okay? Another point maybe ni you will end up having a new routine ambayo it's away from your family and friends. Once you're married, ile unakuta kwa mfano marafiki zako wanakwambia, "Wewe tangu uolewe haifati hauji, hata tukikualika hauji." You know, they make you feel that maybe umeachana na wao tangu haifati siku hizi hatupendi kwa sababu anaona sisi bado ni single ama ni nini. Things change, my darling. Once you're married, routine inabadilika. Kama nilikuwa nazoea Majukumu, labda inabidi nitoke kazini, nifike nyumbani, nipike, nipikie watoto, niwatayarishe.
Majukumu pia yanakuwa.
I don't have time to sit and chat anymore. Like for me, past 8:30 hata usinipigie simu. Send me a message. Kwa sababu hata ukiniona online, wachana na mimi kabisa, because routine ni tofauti. Unakuta labda weekends I used to go out with my friends. Right now my husband needs my attention, or niko na wageni wanakuja. Mambo yanabadilika. Alright? Haya. Another thing ni boundaries, issues between in-laws. Hatuambiwi haya, we are not prepared. Sometimes tuna kwa sababu ya society wanashinda wakituambia mother in-laws ni wabaya. Kwa hiyo unaingia pale na mentality ya mama mkwe wako ni mbaya. Na maybe sometimes sio. Au sisi kama sisi daughters in law pia sometimes we are very bad. We are very bad. Kwa hiyo maybe kama nilivyosema, premarital counseling is very important because inakufundisha how to set boundaries. Kwa mfano umeingia katika familia hii, wana mila na desturi zao. Na wewe pia ulikotoka pia wewe una mila na desturi yenu. Na unapoolewa au unapooa, wewe na mkeo mnatengeza mila tofauti. Kwa hiyo inabidi muwe na mipaka yenu. Unasema, "Ah, sikatai, wewe labda ni Mkikuyu, mimi ni Mluya, lakini nyumba yetu ni ya Mkikuyu na Mluya. Kwa hiyo tuta compromise ile." Una set boundaries, unaambia, "Ah, mimi sivuki huu mpaka." Mama mkwe anakutukana, wewe unajiambia, "Mimi sivuki huu mpaka." Kwa hiyo zile boundaries lazima Ziekwe.
Ziekwe.
Okay. Another point ni couple rituals. Couple rituals ni utajikuta wewe na mume wako mmetengeza maisha yenu tofauti na ya kawaida. Unakuta labda Saturdays mnajiambia, "Ah, hii Sunday ni siku ya kulala." Mtaamka saa 5, saa 6, that is your new ritual. Or maybe Thursdays ni siku ya usafi. Hiyo maybe nitaiongelea siku nyingine. The Thursdays ni siku ya usafi. Hiyo ni kitu ambayo wewe na mume wako nyinyi wenyewe mmejitengezea. It's like you're building your own little world in your own little space, you see? So different, totally different from everybody else. And maybe other people will not understand you. Ndio ile ya kusema yeye siku hizi inti tangu aolewe atoki. Wewe anaona yeye ndo amefika. Sijui, but I have my own world here. It's, you see?
Na maadamu unapata faraja yake, unaona ah.
Kabisa. Another point ni facing the baby question. After you get married, by default, people always expect that they're going to see a tummy. Haifati, una mtoto anakuja lini? Nyinyi mnangoja nini? Nyinyi mna nini? People are going to ask those questions a lot. And I won't lie to you that these questions are very personal na they're very damaging as well. Mfano hai inaweza kukupa tu ni huu. Kwa watu ambao wameoana, ndio evidence ya huwezi kuficha mimba. Kabisa, utaona intifadha na ujauzito, it's easy to tell. But huwezi ukajua labda intifadha ama mtu fulani hana mtoto, ni mambo gani yametokea huku nyuma. Kwa mfano labda mtu amepata miscarriage, we don't announce it to the world. So when you come and ask someone why you don't have a child, ujue unanirudisha wapi? Labda nilipata mtoto, haukuwa unajua, akafariki. Na wewe uko hapo bize. Labda mume wangu ndo mwenye tatizo au mimi ndo mwenye tatizo au tumeamua hatutaki watoto. Hayakuhusu haya. Although yatakuja. Na pia maybe niseme tu kwa wale ambao wanatazamia kuingia katika ndoa, hii expectation ya mtoto that atakuja, remove it from your list. Jiambie mtoto atakuja inshallah, but there's a very high possibility that this baby won't come. Kuna mtu kabisa ameweka, mimi after miaka 2 we're going to try for a baby. After that nataka watoto wangu haraka haraka niwalee so that I can do other things.
Life will surprise you. Pia unaweza kuwa umejipanga utaki watoto before 2 years and you end up getting pregnant.
Naam.
Or you end up not having a child for many, many years or never even having one. So hii expectation iondolewe kabisa. If it comes, well and good. If it doesn't come, well and good. Okay? Another thing ni high expectations of the other person. I think by default, especially naongelea sisi akina mama, tukiingia katika ndoa huwa tuna hii dhana ya kuwa our men know it all. Because yeye ndio kichwa cha nyumba, kwa hiyo anafaa awe anajua kila kitu, maskini ya Mungu. Problem solving, kubudget, kuzungumza, hizi vitu zote anafaa kuwa anajua.
No.
You enter there, mtu anakwambia, "But wewe si ndio mwanaume? Kwa nini umeshindwa ku make that decision?" My goodness, this fellow is as new as you in this marriage. Mumeingia wote pamoja ndo mnaanza, maskini ya Mungu.
Inahitaji akili ya watu wawili.
Hajawahi kuishi na mtu huyu before. Hata kama ashawahi, hajawahi kuishi na wewe. Kwa hiyo hata yeye anajifunza, hajazoea kununua shopping ndani ya nyumba. Yeye anakulaga kwa mama ntilie. Something new for him. He has never had to deal with emotions za mwanamke. He's learning how to do it. Labda leo unamwongelesha, he walks out.
No.
He was never taught. Na sisi katika wasichana sisi tunafundwa kabla ya ndoa, unapelekwa kwa kungwi anakufundisha. Our men don't do that. And I would maybe suggest this to the larger community that tutengeze space ambayo watoto wetu wa kiume pia wanafundwa. Tanzania ipo hii, kitu cha kawaida kwa watoto wa kiume pia nao wanafundwa. Mtoto wa kike anafundwa kando, mtoto wa kiume anafundwa kando, afu sote tunafundwa kwa pamoja. Kwa sababu kuna kitu culture, sorry, culture, something called culture shock. Kwa mfano, unakuta wewe kama mtoto wa kike umefundishwa mambo mengi, unafika pale jamaa ajui any, kwa sababu yeye hajafundwa kama wewe. Kwa hiyo unajikuta maskini, labda kikwetu ukikuta nimetandaza maua juu ya kitanda inamaanisha kitu fulani.
Ndio.
Lakini mtoto wetu wa kiume labda ndo mara ya kwanza anaona maua pale. He doesn't even know what to do. You know? But his expectations that naingia pale nikijua hata yeye anajua, it is so wrong. We should give each other time na to compromise pia. It's okay for him not to know everything. All right? So I think pia hii ni point muhimu muhimu sana.
Naam.
Another thing ni codependency. I think hii ipo sana katika sisi wanawake. Tukishaolewa, our men become our world. Naisema hii kwa sababu hata mimi ilini affect sana.
No.
Unakuta mimi maisha yangu yote yalikuwa mume wangu. Anatoka saa ngapi, anarudi saa ngapi, akichelewa, akifanya nini. Yaani maisha yangu yote nimeweka around this man. Okay? Ile siku ambayo anasafiri bila mimi nahisi sipendwi, nimeachwa. Siku ile yupo kazini, he doesn't speak to me that day, na nishafikiria mambo yangu kibao. Unaona? Yaani hivi, ametoka kazini, amechoka, mtoto wa watu, anataka kupumzika, mimi nahisi ametoka kazini, amesalimia tu, yupo chumbani analala.
Na vile akili ya wanawake inawaza haraka.
He's not considerate of me nini because I don't have a life out of my marriage, which is wrong. You as a woman should have your own life, in that have your own space. Okay? Niko na life yangu ndio, tuko na life yetu pamoja, but nina life yangu. Kuna time I want to be with my friends, it's okay. It's not like I'm neglecting my marriage. Ila majukumu ya ndani ya nyumba nahakikisha
Nimeyatekeleza.
Nimeyatekeleza ili hata kama muda ambao sipo, the gap is filled. For example, unajua leo ama kesho naenda harusini. Kwetu sisi akina dada. Nimejichocha we, kesho naenda harusini. Najua nitakuwa harusini labda kuanzia saa 2 mpaka reception ambayo itaisha saa 4. Mtoto mimi, mke mimi, ilikuwa imeshazoeleka ndani ya nyumba kuwa mimi mke ndo mwenye kupika. Mume wangu ashazoea that mimi ndo mwenye kupika. Siku hiyo nimetoka nimeenda harusini sijapika. Nimeacha nyumba, watoto nimewaacha, sijui nini.
Haieleweki.
Hatujengi, tunabomoa. Kwa hiyo before you even have your own world, make sure that this tiny beautiful world that you're creating for yourself with your spouse, you're taking care of it. But you should have a life of your own as well. Another challenge ni unakuta watu wakishaolewa, unakuta maskini labda alikuwa anazoea every Saturday he meets with his anakutana na boys. Kama mimi naenda kutembelea boys. Wewe because you're so codependent, hautaki aende. Why are you spending time with other people? We are married. Haujui he needs space.
Those are his friends. He knew them before you. Let him go. Hiyo Saturday unajiambia, "Saturday is my day to Netflix and chill. My husband is not there. Ameenda kujibamba na mabeste zake." Find a life of your own or else kutakuwa na haya mashida hapa na hapa na hapa na hapa.
Naam, mashallah. Mashallah, hakika umeweza kuchanganua masuala kuhusiana na vitu ambavyo mtu haambiwi wakati anataka kuingia katika ndoa. Nadhani hiyo inatufikisha angalau mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tumeweza kufahamu ni jinsi gani mtu anafaa kuishi na ni expectations zipi ambazo mtu anafaa kuwa nazo katika ndoa. Maana ni wengi siku hizi hawaishi katika uhalisia wa maisha ya ndoa, tunaishi katika uhalisia wa maisha ya mitandao. Shukran sana Dada Intifadha kwa siku ya leo.
Afwan, afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kushika mawili matatu ambayo dada Intifadha ameweza kutuelezea kuhusiana na swala zima la ndoa, vitu ambavyo unafaa kuvifanya katika ndoa ama vitu ambavyo unafaa kuvijua kabla hujaingia katika ndoa, ndio utakapoingia katika ndoa usiwe ni mwenye kuvunjika moyo, ni uwe ni mwenye kufahamu vitu ambavyo unafaa kuvifanya. Na kwa hayo machache, ningependa niseme maasalam.